Leo naomba tuangalie fashion battle kali sana kati ya Fahyma na Paula. Unajua hawa wote wawili wametambulika kwenye masuala ya fashion, na hivyo basi sio mbaya tukiwalinganisha upande wa mavazi ya Stara, nani ambaye anapendeza zaidi. Basi karibu sana, mimi ni Foevah Dee na tafadhali subscribe. Upande wa Fahyma ndio ambao tunaanza nao, na recently huba lake likiwa limenoga sana. Hii ilikuwa ni iftar evening ambayo ye na mume wake walienda kwenye matembezi. Sasa hapa naomba tujudge upande wa mavazi ya Stara. Je, umeonaje hiki kivazi cha Fahyma? Mara nyingi unajua Fahyma anapenda sana mambo ya fashion na anajua ku create trend mbalimbali. So hapa tukimwangalia kwanza style ya ushungi ambayo amefunga ni very classy, very elegant. Na hiyo abaya ambayo amevaa pia ni nzuri, ina rangi nzuri na kuvutia. Kwa upande wangu ambavyo nimemchunguza Fahyma kwenye upande wa mavazi ya Stara, basi mara nyingi mavazi yake yanakuwa yanamkaa vizuri sana, yani anavaa kama mwanamke ambaye ni mama, na pamoja na styles tofauti ambazo anatumia kuzi style nguo zake, basi moja kwa moja mavazi haya hapa huwa yanamkaa na kumpendeza sana, yani ana hiyo vibe ya Stara na aura yake imekaa kistara. Kwa hivyo akivaa mavazi ya Stara anakuwa anapendeza sana. Hayo ni maoni yangu, lakini wewe maoni yako unaruhusiwa kuyaweka hapo chini kutokana na mavazi ambayo tumeyaweka hapa kwenye msimu huu hapa wa Ramadhan 2026, na utasema kwamba kati ya Fahyma na Paula nani ambaye anapendeza kwenye mavazi ya Stara kwa msimu huu hapa wa Ramadhan 2026. So ukimwangalia kwa karibu mavazi yake yote ambayo anavaa, kwanza anayavaa intentionally, yani anadhamiria kabisa kwamba this time naenda kuvaa labda dress ya batiki, basi na hili batiki nataka linivae vizuri, yani limkae vizuri. Na ndivyo ambavyo inakuwa, yani mara nyingi huwa akichagua fashion yake basi anaweza kuitoa kama vile ambavyo akilini kwake amewaza. So huyo ni Fahyma. Naomba right now twende upande wa Paula. Paula kama ambavyo unamjua, na yeye pia ni miongoni mwa wadada ambao wanapenda fashion, na kiukweli upande wowote Paula unampendeza, upande wa Stara au upande ambao sio wa Stara. Sasa hapa tupo kumjudge kwenye upande wa mavazi ya Stara. Kwa upande wangu naona pia Paula anapendeza sana kwenye mavazi ya Stara, na mara nyingi huwa kuna style fulani ya mavazi ya Stara huwa ndio anaichagua sana. Kama umezingatia hapo kwenye ile red dress na hii hapa orange dress, utaona ni magauni ambayo yafanana kasoro tu mshono wa mbele. Yani ni mavazi ambayo yanambana shepu yake. Hiyo ndio jambo la kwanza. Kwa hivyo yeye Paula definition yake ya Stara basi, lakini pia iwe na ujana mwingi. Tofautisha na Fahyma. Fahyma yeye anakuwa kimama zaidi, yani anapendeza kiupande huo, lakini kwa Paula naona yeye anataka kupendeza kwa Stara, lakini upande uwe wa kisichana zaidi. So hayo ni maoni yangu, japokuwa wote wamependeza. So upande wa Fahyma tumesema ni classy and elegant, na upande wa Paula tumesema ni trendy and modern. So hapo sasa naomba opinion yako, nani ambaye anapendeza zaidi na mavazi ya Stara? Ni Team Paula wewe au wewe ni Team Fahyma? Basi drop your comments hapo chini.